Kusema kweli nilikuwa natafuta kazi. Ila kama kazi yenyewe ndio hivi mwanangu, haina haja, haina sababu kabisa kuendelea kufanya kazi.
Kazi imefanyaje? Mbona nichanganya?
Mwanangu sikiliza. Ile bajaji nuksi mwanangu. Yaani sijui niseme nuksi, sijui niseme naota, yani sielewi. Mwanangu napandisha mbaba, anashuka mbibi. Napandisha mtoto anashuka mama, napandisha mkaka anashuka mdada. Yaani mwanangu sielewi. Yaani mwisho wa siku naogopa kabisa naweza nikapanda mimi afu nikashuka mbibi mwanangu. Mimi sielewi Bandidu.
Kwa hiyo umefanyaje sasa?
Mimi nimeipaki huko nimetelekeza mwanangu.
Na Nyoni. Yaani umefanya jambo la maana sana. Yaani inawezekana utajiri ana mitego yake. Na ungeendelea kuiendesha ungekutwa na jambo baya. Wewe inawezekana vipi? Mimi kila siku nimefanya hizi kazi lakini sijawahi kupakia mbabu akatokea mtoto au nipakie mtoto atokee mbabu. Alafu mimi nikwambie kitu kingine. Haya mambo ya kuja kuchukuliwa na watu. Twende hapo siku kuna kazi, twende kule siku kuna kazi. Kila mtu anataka kazi. Sio rahisi mtu kwenda kukuchukua ukafanye kazi. Huyu aliyokuchukua yeye ni boda boda. Yeye alikuwa hataki bajaji. Na Nyoni vitu vingine ni kafara. Vitu vingine ni kafara na Nyoni. Mimi kwanza bosi mwenyewe nilimuona. Bosi mrefu kama jini limepanda huko hewani. Umri ule yeye anashindwa kuendesha bajaji. Kuna watu na Nyoni wanaendesha maisha yao kupitia damu zetu. Ninachokushauri, nenda karudishe hiyo bajaji. Tena ikiwezekana usiwashe hata kuiwasha, huenda ndo mtego wa mwisho na Nyoni unakufa. Izime, nenda hata utafuta hata mtu akusaidie muisukume, irudishe mpaka pale kwa bosi, iache, kimbia.
Sawa mwanangu, mimi nakuelewa sana Bandidu. Lakini sasa poa. Ngoja nikairudishe maana mimi sielewi mwanangu, sielewi japo maisha ndo yanazidi kuwa magumu, mimi sielewi mwanangu. Yaani naona kama ndo naendesha msiba, nisije nikapoteza maisha mwanangu.
Na Nyoni hilo tego hilo.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Ngoja niiwahi bajaji yenyewe maana nimeitelekeza huko mshikaji wangu.
Fanya haraka.
Poa kaka.
Poa bwana, fanya hivyo ndugu yangu.
Bwana. Kumbe yapo duniani.
Unasikia hayo? Jini hapa.
Kweli. Nilikuwa siamini kabisa kwa stori hizi. Bwana ni kazi hapa hapa.
Kazi hapo hapo mjomba.
Wewe tajiri mtu wa kafara.
Ehe, vipi kijana? Mbona leo mapema sana?
Sikiliza nikwambie bosi, wewe kama umenunua kichombo kwa ajili ya kututoa kafara, mimi uniwezi. Yaani kujiingizia pesa kwa kutumia damu yangu mimi uwezi kabisa. Sasa sikia, ulionifanyia leo yanatosha. Shika funguo yako. Shika funguo yako bwana. Tena ukome kabisa mzee. Siku nyingine ukiniona na zurura zurura barabarani usije ukanitafuta kwa ajili ya takataka yako kama hii. Huwezi kunitoa kafara, mimi na maisha yangu bado yanahitaji kuishi. Wewe vipi bwana?
Wewe kijana.
Kwenda bwana.
Kijana!
Toka hapa.
Kafara tena? Kafara gani mimi nimetoa? Vijana vipi?
Yaani bajaji umeipata juzi tu, leo umeirudisha. Mbona unakuwa na imani ndogo hivyo? Una matatizo gani? Hivi wewe ni mzima? Eti mume wangu, wewe ni mzima? Unasikia la sisi tunavyosaidiwa na majirani? Kila sisi ni wa kuombaomba tu kwa majirani. Mbona unakuwa na mambo ya ajabu?
Hebu naomba unisikilize mke wangu. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu anayeweza kuvumilia haya niliyoyaona mimi. Ni lazima tu angechukua maamuzi kama haya niliyochukua mimi.
Mambo gani ya kutisha bwana? Ni imani zako tu za kishirikina. Wewe ulogo una nini wewe? Wewe kuomba hujui, kusali hujui wewe. Kila siku mara hili mara lile. Kwa nini unakuwa hivyo? Unasikia la sisi tunavyokuomba omba? Ni maisha gani ambayo unataka mume wangu sisi tuishi? Ni maisha gani ambayo unataka tuishi? Bajaji umeipata tu juzi, leo umerudisha. Kweli?
Kwa hiyo wewe mke wangu ulikuwa unataka mimi nife.
Ufe kwa kitu gani? Nani wa kukuua wewe? Una kitu gani cha maana mpaka mtu akuue?
Sikiliza.
We naomba uishie hapo hapo. Yaani naomba uishie hapo hapo, usisogee nyumbani kwangu. Mtu mbaya kabisa kama wewe. Ninyi ndio mnapanga mipango ya kuniua mimi. Mnapanga